Hivi wazawa hawapati hizo nafasi mara kwa mara katika vikosi vya Simba na Yanga. Lakini kwa hizi Simba na Yanga wako katikati ndo wamepita hao mastaa Chombo Redondo, mtu kama Boban. Kwa sasa hivi tunaweza tukapata viungo ambao wana profile kama za hawa wachezaji mpaka tufikie stage ya kusema kwamba Simba na Yanga wanasajili wachezaji ambao ni wa nje.
Wapo, kwani tumewapataje watu waliopo sasa hivi kwenye hivyo vilabu kama Kagoma, kama Awesu? Awesu has been there KMC siku zote anahangaika, mara anakwenda Azam wamemwacha akaondoka, akaenda sijui Mbuni.
Azam
Alitakiwa Simba yule na mzee akiwa huko Madini.
wakati akiwa Madini.
Bado watu sawa, huyu bado, huyu bado, akaenda Kagera, Kahaha kule karudi tena Azam, Azam akamwacha, kaenda KMC. Simba wamekuja kwa sababu bwana, mbona kama wewe unatufaa?
Na huko hachiko bahati mbaya, lakini
Lakini akicheza hapa anaonekana kwamba no, unajua saa zingine ni mapenzi tu. Yaani mtu yuko lazi akamchukua mchezaji kutoka Ivory Coast babu. Lakini saa zingine humo humo watu wana faida namo Ivory Coast. Kwenda kumchukua mchezaji wa dola. Hivi vitu lazima muweke kwenye consideration.
una maana gani?
Watu wanafaidika.
Wananufaika yani.
Watu wananufaika bro.
She.
Mimi
Ni biashara hiyo.
Jambo la 10% wewe ulijui hilo?
nafikiri kunufaika kwao kuna faida kwa sababu kama mchezaji
Ni biashara. Hakuna wanaletwa watu hapa, wanaletwa watu Richi, wanaletwa watu hapa siku tatu ya nne, anavunjiwa mkataba anarudi.
anaonesha kile anachokifanya. Okay, tuseme mtu
Kwani Ayub Lakred yuko wapi sasa?
Na huyo Ayubu Lakred kila siku nilikuwa nasema hapa bwana, huyu goalkeeper alikuwa na bahati kwa sababu gani?
yupo Simba
Yule ndio goalkeeper alikuwa anatengeneza maboko. Alafu watu wakitaka kufunga umembabua. Anaokoa huyu lakini anafanya makosa. Hayupo. Watu walikuwa wanaokoa kwa mdomo. Yule Ayubu yule pale alikuwa anataka kufanya hivi. Kumbe
lakini ilikuwa ni mwanzoni
mpaka anaondoka. Kwani ingekuwa kipa mzuri unafikiri Simba wangeenda kutafuta kipa mwingine?
kwa sababu alikuwa injury.
Hakuna cha injury. Ni kipa wa kawaida tu.
Jemedari.
Ni Ayubu ni kipa wa kawaida.
Mtazamo wako.
Labda
Hakukuwa na kuna chochote kipya. Na I've been saying this tangu anakuja, huyu ni kipa wa kawaida.
kwa hiki alichokuwa anasema Rich kwa mfano
Wa kawaida mno.
Sio mno jemedari.
Mno, mno. Wa kawaida mno.
Mno. Hamna bwana.
Nakwambia, he was just normal goalkeeper.
Yaani yule kipa ametoka,
Hawezi kipa.
Tubaki kwenye mtazamo wako, lakini
wamecheza kwenye timu kubwa kule nchini kwao, kaja hapa.
Akajaje huku anapotoka timu kubwa? Anakujaje huku? Na wakati huku hata sio gateway. Anakujaje?
pesa
Simba walipe pesa nyingi kuliko timu ya Wydad.
analipwa pesa nyingi, kwa nini asije?
Ilikuwa ni Rabat.
Hawawezi Simba. Simba hawezi kulipa pesa nyingi kuliko ni Wydad. Hawana hiyo pesa ya kushindana na Wydad au Raja, hawana.
na ambacho anajaribu kusema Jemedari, anachojaribu kusema Jemedari kuhusu Ayub Lakred, ukimwangalia kwa mfano Fabrice Ngoma.
Brother. Sio kweli hiyo.
Fabrice Ngoma anakuja Simba kwa sababu timu yake Morocco kule wameona kabisa kwamba huyu sisi hatuna matumizi naye, lakini haikuwa kwamba eti Simba wamekwenda wamemnunua pale.
Wamecompete.
Sawa,
Si ndio maana wanauza wachezaji wetu wazuri, sisi ndio tunawauzia wao. Sisi tunachukuaje wachezaji wazuri kwao kuja kwetu?
Wachezaji wetu wazuri kama kina nani?
Mwangalie Yannick Bangala. Yannick Bangala wakati anakuja
Wachezaji wazuri kama kina nani tunawauzia?
Chama tulimuuzia, tuliwauzia Chama, aliuzwa Berkane wakati yuko top.
Nani? Chama ni wa kwetu.
sikatoka Simba.
No, salitoka hapa yuko top.